Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa Manyoni vifo vimekithiri sana sana, zaidi ya sana. Kila wiki lazima tuokote maiti mahali fulani. Lakini hii si kwamba wananchi wa Manyoni hawafahamu wahalifu. Wanafahamu wahalifu. Tatizo linakuja kwa jeshi letu la polisi. Lakini mimi kama Priscar, unapokwenda kutoa taarifa kwa jeshi la polisi, kabla mtuhumiwa hajaenda kukamatwa, tayari ana taarifa kwamba Priscar amekuripoti huku 1 2 3 4 5. Na ndio maana vifo vinaongezeka. Kunakuwa kuna visa na visa na visa. Hii iko hivyo, naongea kwa ujasiri mkubwa sana. Na kuna baadhi ya maaskari ambao ninawafahamu kwa sura na kwa majina, ila siwezi kuwataja hapo, ukinihitaji faragha nitakutajia. Wana pikipiki zao ambazo zinafanya kazi huko mtaani. Mheshimiwa, mimi naitwa Priscar, ni mama jasiri najiamini. Kuna baadhi ya polisi wanamiliki pikipiki na ndio wanafanya hizo kazi. Wale vijana wanaowatumia wale bodaboda wao, asilimia kubwa ndio wanafanya hizo kazi.
Kulikuwa na tabia kabla ya hii ya ufukaji wa makaburi, lakini nimetafuta siri yake ni imani za kishirikina zinapelekea huko. Watu wanataka vitu vinavyohusiana na maiti, sio vifo vya kisasi, lakini sio vifo vya kuwania mali. Kusema mtu anauawa kwa sababu ana pesa au mtu mwizi anataka aibe nyumbani kwake. Inatafutwa kada fulani ambayo ina low profile, anauawa. Vinachukuliwa baadhi ya vitu muhimu, aidha nguo za chini za mwanamume zote huzikuti kwenye maiti zote. Kwa hilo linasikitisha, lakini nimeanza kuchukua hatua na kuna baadhi ya watu ninao kwa ajili ya mahojiano, na nimewaambia mpaka baadhi ya ndugu zangu nitaendelea kufanya hivyo mpaka taarifa zangu na ile swala likome.
Na huo uwezo mnao, tuwajue wahalifu, tuwajue hao washirikina, tuwajue hao wanaofufua makaburi wajulikane, ili tuwakomeshe kwenye wilaya yetu. Naamini mkishirikiana nyote, vyombo vyote hapa, si ndio? Mkishirikiana hili jambo litakoma. Nataka mkishakaa mtengeneze, mnafanyaje? Ijumaa nipate ripoti mnakwenda kutekeleza hili jambo. Haiwezekani watu wanauawa tu kirahisi rahisi na serikali ipo, hapana. Ikiwezekana tumwambie IGP waondoe Manyoni. Hatuwezi kuwa na polisi ambao wanashirikiana na wahalifu. Hatuwezi kuwafukuza kazi, lakini tutawaomba wapelekwe mikoa mingine. Hapa tunataka tudili na polisi wema ambao wanafanya kazi ya kulinda raia na mali zao. Na ndugu wananchi, kama kuna watu wanashiriki haya mambo, mjiandae, tutadili na nyinyi. Na kama kuna watumishi wananchi mna taarifa, wasaidieni hawa kuwapa taarifa ili tukomeshe uhalifu Manyoni.